Kipindi cha majaribu sana.
Mwili wa mpendwa wetu Edward Oyai Lowassa umekwisha ondolewa katika hospitali ya Lugalo,
Sasa mimi nilikuwa na mtazamo tofauti. Nilikuwa na mtazamo kwamba Lowassa aingie Chadema kama mwanachama kwa ajili ya kuipasua CCM ili kupunguza nguvu ya CCM, aje aongezee mtaji uliokuwepo wa UKAWA, Umoja wa Katiba Wananchi, mtaji uliokuwepo wa Chadema ambayo ilijijenga kupitia Movement for Change kwa muda mrefu.
uko njiani kuletwa katika viwanja hivi vya kazi. Tuendelee dola mbasha na burudani za nyimbo za maombolezo.
Sasa tukiunganisha hizi nguvu, mgombea urais yoyote ambaye Chadema ingemsimamisha angeshindana kwa nguvu ya umma na kupata matokeo tofauti. Lakini wenzangu wakawa na maoni tofauti, wakasema asimame huyu. Kwa hiyo ilikuwa kipindi cha majaribu mengi sana kwa upande wangu kama mwanasiasa. Siku pengine Mwenyezi Mungu akinijalia kufikisha umri kama wa kwake ambao amepumzika mbele yake akiwa na miaka 70 huko uzeeni, pengine naweza nikaandika kitabu ni yapi hasa ambayo yalitokea.
Tunaendelea
Lakini kwa sasa kwa kuwa bado ni mtendaji mkuu wa chama, niishie hapo tu kwamba kuna mambo mengi mazuri na mengine magumu ambayo niliyaishi katika huo mchakato wa Lowassa kuingia Chadema 2015 na uchaguzi wa 2015 na hata baadaye aliporudi Chama cha Mapinduzi CCM.
studio, tunaomba tuendelee na nyimbo mbalimbali za maombolezo. Wakati huo naomba tambue kuwasili kwa Mheshimiwa Frederick Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.